Of the National Assembly.
Thank you, Gathoni Wamuchomba, Your Excellencies ambao wako hapa, all protocols observed. Ni wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. DAP. DAP. Asante sana Your Excellency, tuko hapa kwa mwaliko na tuko na furaha tukiunganika pamoja na the People's Deputy President, Rigathi Gachagua ambaye alitimuliwa. Tukaambia hao watu wasiguze mlima, wakaguza mlima, tukawaambia msiguze tena, wakaingiza mpaka vidole. Sasa kimeumana na kinawalamba, na ndio sababu unasikia wanajihalia wakati wanaona muungano huu ambao ni wa kimataifa. Kenya yetu yote itaungana pamoja kuhakikisha Kasongo ako nyumbani. Na mimi ndiyo foundation walianzia pale Juja, mnakumbuka ya by election, nikawaambia ile serikali ambayo ilikuwa haitapata hii serikali ambayo ni ya 2022, wakaanza kunikimbisha. Ikafika pahali tukawakimbisha tukashinda. Saa hii wale ambao walikuwa pande yetu wameenda pande ile ingine, na bado tunaambia Kimani Ichung'wah, endelea na mambo yako ambayo tunaona ukichangia na kupeana pesa kwa Maina Njenga ndio avuruge mikutano yetu. Tunakuambia kwamba sisi tumejipanga na mlima iko chonjo, jaribu uingie Juja ndio utakionea wewe mwenyewe. Mbarikiwe sana, tunawapenda.
Asante sana.
Basi nataka kuwatambua, nataka pia niwatambue wale secretary generals wa vyama wale wako hapa wote, SGs wote mmetambuliwa, mnakaribishwa. Tafadhali, asanteni sana. Seneta Maanzo, Seneta Maanzo, kuja mbele na wewe utujulishe senators wale wako hapa tafadhali.
Let me first call upon the senator for Kiambu. Please come on the podium.
Haraka sana.
Asante sana Senator. Hamjambo. Viongozi, all protocols observed. Mimi naitwa Karungo Wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, kuchaguliwa na karibu kura 600,000. Kiambu tuna kura nyingi over 1.2 million, na hiyo yote tumeprotect sababu ile serikali ingine inakuja, hawa wako ndani. Si mambo ni hayo? Mimi yangu mawili tu. Kwanza kuwashukuru watu wa Western sababu hamukuingia box. Si kulikuwa na kiongozi ameshinda Busia, Kakamega na wapi? Alienda akisema ile maneno alisema, sisi tukaingia box. Alisema mwathani agocwo muriega. Sasa juzi nimesikia akisema mlembe mosi muzangarira, something like that. Lakini ninyi hamukuingia nini? Hamukuingia box. Sababu kama anaweza danganya sisi wale ambao tulimpatia kura, je, wewe haukumpatia kura atakufanyia nini? Hiyo ndio swali ambayo tungetaka kujiuliza. Na tumekuja hapa kuleta the People's Deputy President Rigathi Gachagua ambaye alijua charity begins at home. Na hiyo ndio imefanyika pia kwa kiongozi wetu former Vice President Kalonzo Musyoka. Anajua charity begins at home. Unashikanisha Ukambani kabla hujahama. Hata mimi najua Eugene Wamalwa unashikanisha Western kabla hujahama. Sababu hata constitution yetu ya Kenya imefanya demarcation ya regions, 47 regions. Sasa wewe ukiongelea kaunti yako, mbona anakuita mkabila? Mimi lazima niongelelee kaunti ya Kiambu kabla sijafika ya Nairobi ama ya Kajiado. Kwa hivyo nikiongelelea yangu ya Kiambu, nishikane na mwingine wa Murang'a, tushikane na mwingine wa Laikipia, tunakaa Mount Kenya, tunashikanisha, alafu tunatafuta Kalonzo Musyoka, tunashikanisha hiyo, tunakuja Western, tunashikanisha na Wamalwa.
Wewe inakuuma nini unatuita wa kabila? Kwa hivyo sisi tunataka kusema kama viongozi haswa wa Mlima Kenya, tuko nyuma ya Rigathi Gachagua, na nafurahi sana sababu aliungana na Kalonzo Musyoka. Sasa Gema iko complete. Gikuyu, Embu, Meru na Akamba. Sasa sijui, nilikuwa naongea na Malala hapa, sijui tuongezee W mwisho. Nikuwe Western. Sababu hata nyinyi ni watu ya nyumba. Si mnasemaga mundu kwa mundu? Na sisi tunasema mundu. Sisi wote ni sawa. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki, na tunawakaribisha Kiambu.
Thank you.
Mheshimiwa Eugene, nakukaribisha Kiambu. Mheshimiwa Kalonzo, karibu Kiambu. Rigathi tayari yako Kiambu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, Senator for Kajiado.
Thank you very much. Viongozi wetu, principals ambao wako hapa, viongozi wengine wote wa Kenya ambao wanatusikiza, tuko hapa tukishukuru Mheshimiwa wetu Eugene Wamalwa kwa mwaliko wa kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mimi nikiwa hapa nikirepresent Kajiado, naitwa Lenku Seki, senator wa Kajiado. Nataka kusema ya kwamba tunataka kupingana na roho ya uongo. Roho ya uongo ni mbaya, ambayo imejaa Kenya, na hakuna kitu mbaya kama uongo. Na kuna mzee mmoja alizungumza akisema ya kwamba Wakenya si wajinga. Na sasa anatembea akiwa kiongozi wa Kenya ambaye tumempatia kura kuongea na Wakenya akifikiri sisi ni wajinga. Nataka kumwambia Rais William Ruto, sisi si wajinga. Ukitaka kuweka jamii moja kama hao ndio watatengwa, achunge sana yeye asitengwe. Si ni kweli? Ndio. Wakenya si nini? Si wajinga. Mimi nataka kumalizia hapo nikisema Kajiado, Rift Valley, tuko kwa muungano ambaye Wakenya watatengeneza. Na ajue ya kwamba narrative hiyo ya Kenya, Wakenya si wajinga, Wakenya ukweli si wajinga, na uongo hatuwezi endanisha nayo. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Na mimi kwa majina ni Daniel Maanzo, senator wa Makueni. Ruto yuko hapa. Senator Murang'a, karibu.
Asante, our principals, two former deputy presidents and a long-serving minister, na wote waliofika hapa, hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa jina na mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa kaunti ya Murang'a, na nimekuja hapa kuandamana na kiongozi wangu Rigathi Gachagua ambaye tunangoja atupe mwelekeo. Na nimefurahi kwamba tumekuja hapa kushuhudia muungano kati ya our principals ili tuone kwamba tumetoa ifikapo mwaka wa 2027
Of the National Assembly.
Thank you, Gathoni Wamuchomba, Your Excellencies ambao wako hapa, all protocols observed. Niwasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. DAP. DAP. Asante sana. Your Excellency, tuko hapa kwa mwaliko na tuko na furaha tukiunganika pamoja na the People's Deputy President, Deputy President Rigathi Gachagua ambaye alitimuliwa, tukaambia hao watu wasiguze mlima, wakaguza mlima, tukawaambia msiguze tena, Wakaingiza mpaka vidole. Sasa kimeumana na kinawalamba, na ndio sababu unasikia wanajihalia wakati wanaona muungano huu ambao ni wa kimataifa. Kenya yetu yote itaungana pamoja kuhakikisha Kasongo ako nyumbani. Na mimi ndiyo foundation walianzia pale Juja, mnakumbuka ya by election, nikawaambia ile serikali ambayo ilikuwa haitapata hii serikali ambayo ni ya 2022, wakaanza kunikimbisha. Ikafika pahali tukawakimbisha tukashinda. Saa hii wale ambao walikuwa pande yetu wameenda pande ile ingine, na bado tunaambia Kimani Ichung'wah, endelea na mambo yako ambayo tunaona ukichangia na kupeana pesa kwa Maina Njenga ndio avuruge mikutano yetu. Tunakuambia kwamba sisi tumejipanga na mlima iko chonjo, jaribu uingie Juja ndio utakionea wewe mwenyewe. Mbarikiwe sana, tunawapenda.
Asante sana.
Basi nataka kuwatambua, nataka pia niwatambue wale secretary generals wa vyama wale wako hapa wote, SGs wote mmetambuliwa, mnakaribishwa. Tafadhali, asanteni sana. Senator Maanzo, Senator Maanzo, kuja mbele na wewe utujulishe senators wale wako hapa tafadhali.
Let me first call upon the senator for Kiambu. Please come on the podium.
Haraka sana.
Asante sana Senator. Hamjambo. Viongozi, all protocols observed. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, kuchaguliwa na karibu kura 600,000. Kiambu tuna kura nyingi over 1.2 million, na hiyo yote tumeprotect sababu ile serikali ingine inakuja, hawa wako ndani. Si mambo niyo hayo? Mimi yangu mawili tu. Kwanza kuwashukuru watu wa Western sababu hamukuingia box. Eh? Si kulikuwa na kiongozi ameshinda Busia, Kakamega na wapi? Alienda akisema ile maneno alisema, sisi tukaingia box. Alisema mwathani agocwo muriega. Sasa juzi nimesikia akisema mlembe mosi musangarira, something like that. Eh? Lakini ninyi hamukuingia nini? Hamukuingia box. Sababu kama anaweza danganya sisi wale ambao tulimpatia kura, je, wewe haukumpatia kura atakufanyia nini? Hiyo ndio swali ambayo tungetaka kujiuliza. Na tumekuja hapa kuleta the People's Deputy President Rigathi Gachagua ambaye alijua charity begins at home, na hiyo ndio imefanyika pia kwa kiongozi wetu former Vice President Kalonzo Musyoka. Anajua charity begins at home. Unashikanisha Ukambani kabla hujahama. Hata mimi najua Eugene Wamalwa unashikanisha Western kabla hujahama, sababu hata constitution yetu ya Kenya imefanya demarcation ya regions, 47 regions. Sasa wewe ukiongelea kaunti yako, mbona anakuita mkabila? Mimi lazima niongelelee kaunti ya Kiambu kabla sijafika ya Nairobi ama ya Kajiado. Kwa hivyo nikiongelelea yangu ya Kiambu, nishikane na mwingine wa Murang'a, tushikane na mwingine wa Laikipia, tunakaa Mount Kenya, tunashikanisha, alafu tunatafuta Kalonzo Musyoka, tunashikanisha hiyo, tunakuja Western, tunashikanisha na Wamalwa. Wewe inakuuma nini unatuita wakabila? Kwa hivyo sisi tunataka kusema kama viongozi haswa wa Mlima Kenya, tuko nyuma ya Rigathi Gachagua na nafurahi sana sababu aliungana na Kalonzo Musyoka. Sasa Gema iko complete. Gikuyu, Embu, Meru na Kamba. Sasa sijui nilikuwa naongea na Malala hapa, sijui tuongezee W mwisho nikuwe Western, sababu hata nyinyi ni watu ya nyumba. Si mnasemaga mundu kwa mundu, na sisi tunasema mundu, si sisi wote ni sawa. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki, na tunawakaribisha Kiambu.
Thank you.
Mheshimiwa Eugene, nakukaribisha Kiambu. Mheshimiwa Kalonzo, karibu Kiambu. Rigathi tayari yako Kiambu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, Senator for Kajiado.
Thank you very much. Viongozi wetu, principals ambao wako hapa, viongozi wengine wote wa Kenya ambao wanatusikiza, tuko hapa tukishukuru mheshimiwa wetu Eugene Wamalwa kwa mwaliko wa kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mimi nikiwa hapa nikirepresent Kajiado, naitwa Lenku Seki, senator wa Kajiado. Nataka kusema ya kwamba tunataka kupingana na roho ya uongo. Roho ya uongo ni mbaya, ambayo imejaa Kenya, na hakuna kitu mbaya kama uongo. Na kuna mzee mmoja alizungumza akisema ya kwamba Wakenya si wajinga. Na sasa anatembea akiwa kiongozi wa Kenya ambaye tumempatia kura kuongea na Wakenya akifikiri sisi ni wajinga. Nataka kumwambia Rais William Ruto, sisi si wajinga. Ukitaka kuweka jamii moja kama hao ndio watatengwa, achunge sana yeye asitengwe. Si ni kweli? Ndio. Wakenya si nini? Si wajinga. Mimi nataka kumalizia hapo nikisema Kajiado, Rift Valley, tuko kwa muungano ambaye Wakenya watatengeneza. Na ajue ya kwamba narrative hiyo ya Kenya, Wakenya si wajinga, Wakenya ukweli si wajinga, na uongo hatuwezi endanisha nayo. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Na mimi kwa majina ni Daniel Maanzo, senator wa Makueni.
Ruto yuko hapa. Senator Murang'a, karibu.
Asante, our principals, two former deputy presidents and a long-serving minister, na wote waliofika hapa, hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa jina na mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa kaunti ya Murang'a, na nimekuja hapa kuandamana na kiongozi wangu Rigathi Gachagua ambaye tunangoja atupe mwelekeo. Na nimefurahi kwamba tumekuja hapa kushuhudia muungano kati ya our principals ili tuone kwamba tumetoa ifikapo mwaka wa 2027 serikali.